Hamjambo tena nyinyi nyote ambao mnaendelea kufuata Isheja TV, mnakuwa katika mji wa Goma, mnakuwa Bukavu, mnakuwa Kinshasa, mnakuwa katika nchi za kigeni kama Etazini, mnakuwa Ottawa, mnakuwa Belgique, mnakuwa Kigali, Bujumbura, Masaka. Maana haya tunakuwa na habari nyingine ambayo tunawaletea inakuwa katika mji wa Goma ambao tangu masiku chache kunakuwa ukosefu wa maji, na kufuatana na hiyo Fondation Rwasamanzi imeanzisha kampeni ya kugawanya dawa za kutia katika maji, yani Aquatab. Na walika kufuata habari hizi ambazo tuliweza kuongea na wakazi wa mji wa Goma kufuatana na hiyo mpangilio.
Sana ngisi Fondation Rwasamanzi natuletea dawa ya kutia mumai juu tunakunywa mai yenye iko buchafu. Population ya Kiziba de tuko na besoin Fondation Rwasamanzi ituletee mai, maana itusaidie tu sana, tusikuwe na kunywa hii mamai ya mumatanke.
Mji wa Goma inayopatikana kaskazini mashariki ya DRC inakumbwa tangu miaka kadhaa na ukosefu wa maji. Watoto wa mama hata wa baba waamkia kila asubuhi kwenda shota maji kwenye ziwa ya Kivu. Ingalau jitihada za viongozi kupitia shirika Regideso na mashirika za kihutu, ukosefu wa maji yaonekana nafasi nyingine. Wakaaji watumia maji toka kwenye ziwa ya Kivu bila dawa. Gari za kushota zazunguruka katika makata mbalimbali zikigawanya maji ambayo wakaaji wasema sio safi na haina dawa. Wengi ya wakaaji wa mji wa Goma watoa malalamiko kufuatana kutumia maji ambayo sio safi.
Bon, mie niko hapa ku lac juu ya difficulté ya mai yenye inatukutana mu ville ya Goma, précisément mu quartier Himbi. Bon, ça fait vraiment quelques jours que hatupati mai na ni situation yenye tunashindwa maîtriser na hatucomprendre parce que à ce siècle c'est incompréhensible que tuko na difficulté tena ya mai et pourtant tuko karibu na lac. Njo tumesema tukimbilie kwa hapa pour prendre ma mesure précautive juu ya nani, juu ya kudévelopper les défis.
Tunateseka na mai sana hapa Goma sana sana. Tuko najikutana ma 4h du matin, ma 3h du matin tuko nashuka ku lac kwenda tafutisha mai. Sasa hapa Goma hatujue ma Regideso kama zilishaenda wapi, kama zingaliki wala vikwae. Hapa Goma ni vile inajulikana mu RDC yote nchi nzima. Sasa hapa Goma hatujue yae tunakosa mai. Bakuwa ba nchi batusaidie, baangalie gisi wanaweza kutumia mai. Niko wa mu quartier ya Himbi 1. Depuis asubuhi mimi nakuya shota mabidons 6. Niko abeba mu mikono ni kunyangula tu, hakuna gisi ya kubeba, ni kunyangula, ni kuteseka sana depuis 4 heures. Ba autorités batusaidie, batusaidie kabisa. Depuis samedi tuko ateseka na kunyangula mabidons kutoka hapa ku lac kubeba kule yulu tina Katoi, tuko nafika na Katoi na mabidons mu mikono kutoka ku lac hapa ku plage. Ba autorités wanaweza tusaidia, bangalie gisi wanaweza tumia mai.
Mie natokea Sebeka Himbi. Najua tu la kwanza nakia shota huko. Nilikosa mai. Tunakosa mai, tunateseka sana juu ya mai, njo tunakia ku lac. Njo tuwashota mu lac.
Population vraiment tunaomba nani gouverneur atusaidie, atutumie, ambie beko ku Regideso batusaidie na mai juu tunateseka sana na mai Muhimbi, tunateseka sana, batusaidie, batutumie mai juu batu bamingi batazama, wala sio kama wanapenda juu batu bazame au vitu gani, juu wakose tumia batu mai. Vraiment bajikaze batutumie mai na shie vraiment tunalia sana. Tunakia shota saa ngapi? Au plus tard tunaenda ma 5 heures tuna manake vya kupitisha tu vya mingi, batusaidie sana. Tunaisota ta ine tano vya vile kwenda ku masomo tunakuwa tushachelewa, tunachelewaka tu kila siku juu ya kutafuta mai. Ukosefu wa mai, siwezi sema juu Muhimbi tu amukose amukwe mai, Muhimbi amupatikane mai, ikikia leo haitakia kesho.
Mimi unanikuta hapa niko ku plage, nilamkia depuis 6h du matin, nilamkia hapa kusema nilikuwa shota maji. Nilikuta ba mama bengine balamkia hapa 5h. Unakuta watu wanakuwa mingi sana. Watu wanakuwa mingi sana juu batu yote habana mai mu Goma. Alors kama watu hawana mai mu Goma, tunajiuliza inakuwa nini? Hapa batu yote banayala wanakuwa tafuta mai, maana yake Goma yote hakuna mai. Tunatesekea hapa nini, nitafuta enda hata mkazi, pasha toka kwangu na wite epuke niende mkazi. Mpaka hivi ningali hapa nishakosa gisi ya kufanya.
Ndio nipita nipate pale accéder ku mstari, vraiment ni shida sana. Shida sana. Na wewe jiuliza kama tutafanya nini? Kama wakubwa wetu wanajua kama tuko nateseka, wapime pita hapa waone gisi watu wanatesekea hapa. Na wakwenda makazi wote wanajilamante wako hapa. Walamukia paski hakuna hata mai ya kunao munyumba. Hautaenda mkazi na hunawe. Ifo waende tafuta kwanza mai. Vraiment batusaidie sana, wakubwa watusaidie, baangalie problème ya maji mwa Goma. Tuko na lac yetu hapa ina iko mai mingi yenye tusifiri. Kusema baipandishe nalomba nini? Sibaangalie kwanza problème ya mai, mai njo maisha ya mwanadamu. Bila mai hakuna maisha. Oui? Quartier yangu ni Katoi. Naishi Mkatoi njo quartier yangu. Kule kwetu tuko na borne fontaine za Mercy Corps zilikuwa kule depuis 2 jours 3 jours mai haiko nafika. Tunaenda ku matanke na mstari kwa mrefu. Ndio tunaamini kusema tushitoke kule kwetu Katoi tushuke hapa kwa kuya tafuta maji. Maji banatupatia munganga alikuja nyuma parce que mimi nilikuwa mbele nifanye mwe mimi ne dita hapa watu wakana shota maji mule mulaki niko na observer banaenda habatia mu maji dawa. Après munganga alikuwa kuja nyuma ndio mwenye iko pale kwa pita anatia dawa. Na saa moja analomba 200 francs parce que aseme naye habampatia yake kitu. Ile 200 francs ba mingi kwa mpatia 200 francs anabatilia na wengine wanaenda na mai vile. Mumacho yangu hapa niko naona. Ba autorité bangalie kwa kujua kama maisha ya mwanadamu, maji ndio maisha ya mwanadamu. Bila maji mwanadamu haizi ishi. Hii maji yetu Mungu alitupatia batusaidie batufikishia mu nyumba. Na kama batatufikishia zo balete wale watu bakuwa natilia madawa mu maji pour que batu basikuwe na kunywa maji ya buchafu. Wewe kwa pandisha maji kumakinga hapa mingi wanapanda na mai habatie madawa. Na wengine wanachunga dawa. Sasa tuko tunajiuliza sasa ile yote ni problème tuko naenda kukutanana mu majamaa, tunakuwa na ma typhoid sio zinatoka wapi? Mungu atusaidie bale batu wetu bakuje baangalie vraiment basikilie population ya Goma na sisi wanadamu batusikilie huruma, kwa sababu ile wakati yenyewe tunagonjwa shi wote vile ni tunakufa bure, tunakufa tunakuwa sasa vile hatuna wakubwa. Wakubwa angalie problème ya maji, vraiment tunateseka juu ya maji.
Mwingine yetu ya Goma tunakosa maji. Wakubwa wa nchi wanakula pesa mea wanakatala tutengenezea marobine. Angalia avenue Maranata yote nakosa maji, ofisi yote nakosa mai vile. Me mwingine ya Kongo ya Goma nafika Goma na wazia mwingine ni ya mzuri. Me maji natutesa. Angalau mjuni lete 50 bidoni kesho tia kulake. Tunashota mai ya bila dawa. Njoze tuko abewa. Ile yote ni malale tuko ajiletea mumwili. Me lakini wakubwa wapenda hata jibaza hata kututilia hata marobine mu makartier. Mekulomba sasa franga magaranti njo wanayua. Kulipisha mabitansi njo wanayua. Hapo njo wa kwanza kutuuliza uliza au tulipe mataksi ya magari ya mamoto ya nini. Mekututilia marobine. Awaweke mai njo mutu. Mutu azitembea bila kunawa. Niko na shota mai kulake. Depuis 5 heures niko hapa. Juu nilikia na bidon za mingi ilifo nizishote zote ziishi. Hii mai tu washota. Kufula, kunawa, kupiga, kusukula masani na kukunya. Juu hatuna mamai kwa marobine. Batu taogopa hiyo wakati hatuna nafasi ya kuishotea. Ingelikuwa robine ziko kama seto hata watie bidon mwa desa tunaweza shota, me hakuna. Robine ziko mkartie me azilete mai.
Natokea hapa yulu ya afasi ya station Gabon mcommune de Karisimbi. Nenda kulake nilamka na 4 heures juste, nafika ku borne ku Mercy Corps, njo nakosa mai depuis le saa yote niko naikala, mai haishuki hata haipite matiro. Tunaenda shota kumai make tunashotea kumutoni palimoya juu tupate mai. Ndio na magari zinatoa za kutupandisha mai kunani kumatange nazo hazilete mai. Depuis samedi mai haifiki. Uko nakuwa na makala, bunga, mboga, bui, vyote vya mnyumba. Me mai naacha unakosa chakula ya kukula.
Kwa ajili ya kupiganisha utumiaji ya maji isiyo safi, Fondation Rwasamanzi iliweza kugawia zaidi ya dawa 100,000 ya Aquatab kwa wakaaji wa kata la Nyabushongo, eneo inayokumbwa na uhaba wa maji na Pakizibade. Wakaaji waliweza sifia jambo hilo na kuomba Fondation Rwasamanzi waende mbali katika mpango wao, wakisaidiana wakaaji na nafasi ya kutowea maji na hata tenki ambazo ni nzuri na hata safi.
Tulipata dawa tukafurahi na tunafurahia Fondation Rwasamanzi Gaston Docteur. Kweli maji yetu nakuwa kama uchafu, Me tunafurahi sana kwa kutusaidia na kuturenforcer juu ya hii dawa. Sana population inafurahia Fondation Rwasamanzi juu ya kutusaidia kutuletea dawa juu maji yetu yenyewe tunatumiaka inakuwa mabuchafu na huku kwetu akwage maji. Ukamata comprimé unaitia mu bidon ya 20 litres pendant 30 minutes unaanza kuiconsommer. Kuna kwa nani uchafu, unaenda kutana sasa na ile uchafu inatuletea madiarrhée na ndio unasikia magonjwa kwa watoto, kwa watu wakubwa na haipunguki.
Hapa tulikuwa na bageni balifika hapa bakatuambia juu ya hii dawa. Hii dawa wanaita chlore. Tunapasha kamata aseme kimoya, tunakamata kimoya tunakitia mumai ya 20 litre. Tujikaze tusiguse ile dawa juu nayo tusipate ma sazima tunaweza kuwa tuko na mamikrobe kumikono. Tujikaze tusiguse ile dawa. Tukishatia ile dawa mumai, tunafunika ile mai kisha tunafungula après 30 minutes mu bidon ya 20 litre. Ni batu ya Masa Manza. Mbele tulikuwa tunashia tunaenda shota tu hapa kuvitanke na habata tutilia dawa, tunakia tu tunaitumikisha vi. Kuko wanagonjwaka na kuko wenye wagonjwake. Wa autorite tunawaomba washikaze waende patia wale wa pale kuvitanke nabo kwa hii dawa juu mtu akishamaliza shota wanamutilia dawa mumai. Hii dawa walituambia tuitumikishe make mukila nani, mukila bidomo tunapasha kwa tiamo kinini kimoe. Tuwezi kunya mai tena yenye haina mo dawa.
Tunashukuru kwanza kwa majina, naitwa Mwamini Francine. Tunashukuru Fondation Rwasamanzi inatuletea dawa ya maji sana, kwa maana tulikuwa tushateseka siku mingi, tuko na kunywa maji wakati tutakuwa kuna vidula maji mubido, nakutana maji ya chini inakuwa ndani mchanga, buchafu inakuwa mingi, lakini tunashukuru kuona anatuletea dawa kutia mumaji, tunasema Mungu awabariki. Mbo tumepata mafundisho, wanatuambia kiba bakakupatia comprimé 10 ni bido 5 ya maji. Mubido naomba utie comprimé 2 ya maji. Ndio nakwambia tukwa kunywa maji yenye iko utezi shota una vidula ya yuli inakuwa iko bien, so utafika ku maji ya chini inakuwa niko buchafu. Ndio maana tunashukuru kuona mnatuletea dawa ya maji. Ndio majorité tulikuwa napata mainfection kwa mama, tukapata malaria sana, epidemie ishakuwa mingi sana mumugini yetu ya Nyabushongo. Tunashukuru fondation yetu iendelee kujuhudi kutupatia kabisa dawa, iendelee hivi kabisa, shu ikiendelea hivi na shi tunaweza kutana sama magonjwa yanapunguka.
Tunafurahi sana ngisi Fondation Rwasamanzi natuletea dawa ya kutia mumai juu tunakunywa mai yenye iko buchafu. Tunafurahi sana vraiment. Avec hii dawa tunajua kama tuna garder santé yetu. Merci sana. Ni Avenue Munanira, quartier Kiziba de. Tunakunywa mai surtout ya mumatanke. Ni mai yenye wanatuletea mumagari kisha wanatutilia mumatanke. Ile mai natoka mulake wanatuletea wanatutilia mumatanke njo tunashota. Tunafurahi sana vraiment juu hii dawa itatusaidia tu sana. Juu kuko sasa tunakunywa mamai zenye ziko ndani maminyole, tunakunywa mai ya buchafu. Make tunafurahi tu sana na hii Fondation Rwasamanzi kui dawa yenye natuletea. Merci sana. Bondio kuko wenye wanagonjwa surtout huku kuna kwa magonjwa za kolera, magonjwa za diarrhée. Tunaanza kose na ile mai yenye tunakunywa kana inaweza leta kwa ile magonjwa. Sie population ya Kiziba de tuko na besoin Fondation Rwasamanzi itulete mai, maana itusaidie tu sana. Tusikuwe na kunywa hii mamai ya mumatanke.
Sie mai baisha tutesa. Quartier yote balitia maborne juu ya mai yenye iko natokea Rutshuru. Sie balikatala mwa quartier, sie tu ni matanke njoo zinapashwa kwa mwa quartier. Vidudu visha tutesa matanke. Hata tunatosha mai ya uchafu watasema tu ni mai tena tukosa kudesa. Mai inatuvuka Murompwe inaenda Kusoderu. Na si hapa munani Murompwe tunapashwa pata borne ine. Hii avenue Munanira tunateseka baba. Vidudu ni vya mingi mumavido. Inakuwa mutanke iko atokea mutanke tunashota vile tunakunywa bila dawa. Sasa tunateseka. Tunaomba msaada ku Fondation Rwasamanzi itusaidie na sie tupate maborne ama bakona sukula matanke Apres kutia mai mutanke siku mbili wanasukula tanke. Vidudu vinatutesa sana. Dia maana fondation imetusaidia tu sana. Bajikaze bakona kuya wana dawa zinaisha, wanakuya tupatia zingine madawa. Bakona tuletea madawa. Kujuma wanatuletea madawa hata mara pili. Hizi dawa umetuletea tunasema asante kwa sababu zitatusaidia kumai.
Bahati Kazingufu Gas aliweza kukamata na fursa kuhimiza wamama hata wasichana kutumia maji safi wakati wanapiga na hata wakati wanapatia watoto wanye maji.
Wamama, kwa kweli mnajua shida ambayo tunakuwa nayo kwa leo, vike maji ni kidogo sana, hatukwake na marobine, tunatumia maji ya tanke, ndio ni mzuri, lakini tafadhali inaomba ile maji inakuwa inatiliwa ndani dawa kwa ajili ya kukinga mwili zetu za watoto za jamaa zetu zote.
Fondation Rwasamanzi iliweza ngambo yake onyesha umuhimu wa kutumia maji safi kwa kupiganisha magonjwa kama malaria, kipindupindu na kuhara na magonjwa kadhalika. Kalengamire Inosa aeleza umuhimu wa kitendo ya Fondation Rwasamanzi ambayo iliweza fanya katika eneo hiyo. Huyu aliweza himiza wakaaji kutumia dawa Aquatab kabla kukunywa maji yoyote.
Sie ni Fondation Dr. Gaston Rwasamanzi, tuko hapa mu territoire ya Nyiragongo. Tulikuja hapa juu ya kuvulgariser na ya kuonyesha immortalité ya maœuvre ya Dr. Gaston Rwasamanzi. Gaston Rwasamanzi ni mtu alizaliwa mu territoire ya Masisi mu 1945 na amekufia Bruxelles kule Belgique mwaka jana le 1er août 2021. Gaston Rwasamanzi alipenda kaishi na watu sana, hakupenda aone mtu yuko na souffrir na yuko anaona, na muile même cadre njo amesema asaidie kwanza population Nyiragongo ku première phase kwa kuwasaidia, sababu hapa Nyiragongo tunatumia mai ya mvula na mai ya lac. Alors muile mai muko microbe ya mingi sana, mule mutanka kwa tunatoshaka zile mai muko microbe ya mingi sana. Alors hapa Goma kote na Munyiragongo ile ni problème tuko nao kila siku. Sasa mwi période ya mvula Fondation Dr. Gaston Rwasamanzi imeona kwanza iende mwi période igabule ma comprimé ima pastille kusudi watu wakuwa wanatia taka moya mu 20 litres na mtu anaweza iconsommer pendant 3 jours na anaendelea vile na vile, na inaweza tusaidia kuime ma microbes zilikuwa tunaconsommer mutumbu. Accent.
Wanaharakati wa shirika la raia wa mji wa Goma waliweza ngambo yao kusifia kitendo hicho cha Fondation Rwasamanzi. Theoneste Bahati Gakuru aomba kwa Fondation Rwasamanzi kwenda mbali na mpango huyu ajili ya kuokoa maisha ya watu ambao wanakunywa maji isiyo safi katika mji wa Goma. Huyu anaalika Fondation Rwasamanzi kupangilia mipango kubwa kubwa kama na hiyo ya kugawa dawa kama Aquatab katika makata nyingi ya mji wa Goma na hata huko mtaa wa Nyiragongo.
Goma haina maji na maji ambayo raia wanatumia iko maji machafu sana, maji ambayo ina expose population kwa magonjwa mingi paske ni mai ya lac na watu wameitumia kiovyo ovyo. Marobine zinapatikana katika makartier lakini mai haikuje. Et donc Goma iko na shida kabambi, shida ya ukosefu wa maji. Ni kusema kumekuwa kukipatikana miradi za government na za mashirika zingine zingine ili waone namna gani wanaweza kupatia population mai, lakini haionekane, maji hakuna, kumekuwa tatizo, na ndio maana sisi kwa ngambo ya shirika za raia tumekuwa tukiomba siku baada ya siku government na wafadhili wake waone inaweza kufanyika iwezekanavyo yote ili raia wa Goma wapate accès kumaji, tena maji mazuri. No, tangia Goma ikuwe Goma ni kusema kuko problème, kuko shida ya maji. Watu wanashota mai ni ku lac, mai yenyewe haiko bien, haiko traité, haina dawa. Eh? Donc hiyo imekuwa shida na madhara ambayo iko pale ni kwa sababu imeleta magonjwa kama kolera, diarrhée, magonjwa ya mesa. Hiyo ni shida ambayo watu wamekutana nao katika mji wa Goma na miji ambayo iko kando kando ya mji wa Goma. Kwanza ni kuwashukuru watu wa Fondation Rwasamanzi kwa kazi ambayo wameifanya, hiyo ambayo wameleta kwa ajili ya kutraiter mai imesaidia population ya ville ya Goma.
Na tungependa isiishie pale. Hiyo mafacture ambayo mmeleta wapangilie kuona namna gani naweza kukamata mji yote ya Goma, maquartier zote za Goma zikuwe desservies, zipate mafacture, population itraite mai mzuri na watu wakuwe na maji ambayo iko bien traité. Ujumbe tuko nayo d'abord tunawashukuru. Ingine ambayo ni ya kufuata ni kusema tunawaomba watusaidie, wasaidie population ya Goma ipate mafacture, ipate ile madawa ya kutraiter mai, itakuwa vizuri sana.
Mpango huu wa kugawa dawa Aquatab inakuwa katika lengo ya kampeni ya kwanza ya kuhimiza wakaaji kwa ajili ya kutumia maji safi ili kujikinga kwa magonjwa. Fondation Rwasamanzi inakuwa na lengo ya kuendelesha miradi ya Dr. Gaston Rwasamanzi, mzaliwa wa mtaa wa Masisi, aliyekuwa na lengo ya kuboresha maisha ya Wakongomani katika kazi yake. Gaston Rwasamanzi alifariki tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2021 huko Ubelgiji katika mji wa Bruxelles. Nawashukuru nyinyi nyote ambao mlifuata habari hizi na kwenye Isheja TV muweze ku like na kujiabonner kwenye Isheja TV, na nikiwalika kufuata tena vipindi vitakavyokuja vya habari kwenye Isheja TV. Asante.